Praise better you can.
Mpe Mungu sifa kadri uwezavyo.
Yes, He is our God.
Kweli ndio Mungu wetu.
In Him we live, move, and have our own being.
Ndani yake tunaishi, tunaenda na kuwa na uhai wetu.
As He said, He will keep saving us.
Kama alivyosema, ataendelea kutuokoa.
That's why He died for us.
Ndio maana alitufia.
He will never leave us alone.
Hawezi kutuacha peke yetu.
As He said, for those who call upon my name, they shall be saved.
Kama alivyosema, kwa wote walitiao jina langu wataokolewa.
So we are here to call upon His name
Kwa tupo hapa kwa ajili ya kulitia jina lake,
because we need to be saved.
kwa sababu tunahitaji kuokolewa.
He is our God.
Yeye ndiye Mungu wetu.
He is everything that we have.
Yeye ndio kila kitu tulicho nacho.
By the way, is our hope.
Na yeye ndio tumaini letu.
No matter what we do happen in our journey.
Haijalishi nini kitatokea safarini kwetu.
He's a merciful God in the time of our mistake.
Ni Mungu wa rehema wakati wa makosa yetu.
He's a merciful God in the time of our wrong.
Ni Mungu anayetusamehe tunapokosea.
There is no way we can have the place that we can run to.
Hakuna namna tukaona mahali pa kukimbilia.
We don't have way.
Hatuna mahali popote.
The only way is Jesus Christ.
Njia pekee ni Yesu Kristo.
Whether we have or we don't have.
Tuwe tunavyo ama hatuna.
Because we know He is our truth.
Kwa sababu tunafahamu Yeye ndio kweli yetu.
He is our life.
Ndio maisha yetu.
Even if we are a liar, but our truth is Jesus Christ.
Hata kama ni waongo, lakini kweli yetu ni Yesu Kristo.
So you can have your seat.
Kwa unaweza kuketi kwenye kiti chako.
I'm happy to see you
Nina furaha kukuona
in the house of our Father,
katika nyumba ya Baba yetu Mungu mwenye uweza.
God Almighty. As you know, this is not a human being house.
Kama unaofahamu, hii sio nyumba ya mwanadamu.
It is God's house.
Ni nyumba ya Mungu.
So all of us, me and you, we are here
Kwa sisi wote, mimi na wewe tuko hapa
to build our relationship with God.
kujenga mahusiano yetu na Mungu.
Me and you, we are here to listen to Him.
Mimi na wewe tuko hapa kumsikiliza yeye.
There is no a best preacher more than the Holy Spirit.
Hakuna mhubiri bora zaidi ya Roho Mtakatifu.
And the Holy Spirit is the only faithful messenger of God.
Na Roho Mtakatifu ndiye mjumbe mwaminifu wa Mungu.
Other messenger, they have a physical mind
Wajumbe wengine wanafahamu za kibinadamu na uelewa wa kibinadamu.
and a human understanding. But when we allow Holy Spirit to have a way in us,
Lakini tunapomruhusu Roho Mtakatifu kupata njia ndani yetu, atatufundisha kweli.
He will teach us the truth. Because the Holy Spirit, He knows all the truths from our Heavenly Father.
Kwa sababu Roho Mtakatifu, anajua kweli yote kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni.
From the heart of our Heavenly Father.
Kutoka kwenye moyo wa Baba yetu wa mbinguni.
So it's our duty now to keep listening His message.
Kwa ni wajibu wetu sasa kuendelea kusikiliza jumbe zake.
And among the things that is very important to us as a Christian,
Na katika vitu ambavyo ni vya muhimu kwetu kama Wakristo,
let us love our Father.
acha tumpende Baba yetu.
He is our God.
Yeye ndiyo Mungu wetu.
Even if we give up,
Hata kama tutakata tamaa,
we say, why I was praying, I don't see this.
sema kwa nini nilikuwa naomba sioni hiki?
But remember, our prayer cannot be forgotten before God.
Lakini kumbuka, maombi yetu hayawezi kusahaulika mbele za Mungu.
There is no way He can forget our prayer.
Hakuna namna akasahau maombi yetu.
There is no way.
Hakuna namna.
Remember,
Kumbuka,
your voice before God is so louder,
sauti yako mbele za Mungu ni ya juu sana, zaidi ya vile unavyofikiri.
more than you think. It's so louder.
Ya juu sana.
Even if you are crying in the time of pain,
Hata kama unalia wakati wa maumivu,
God, He knows the secret of your pain.
Mungu anajua ile siri ya maumivu yako.
Even if you cannot open out, but God, He knows what is inside of you.
Hata kama huwezi kuifunua, lakini Mungu anajua kilichoko ndani yako.
Every time when you fast and pray, talk to your Father,
Kila wakati unapofunga na kuomba ukiongea na babako,
your prayer is more valuable before God
maombi yako ni ya thamani sana mbele za Mungu, zaidi ya unaofikiri.
more than you think. At his own time, God, He will answer you. And His answer to your life will be the best answer.
Katika wakati wake Mungu atakujibu na majibu yake kwenye maisha yako yatakuwa ndio majibu bora.
All of us, we have a different needs.
Unajua wote tuna mahitaji mbalimbali.
Sometimes you may see maybe a prophet who stands in front of you.
Wakati mwingine unaweza kuona kwamba labda nabii anayesimama mbele yako, yeye hana mahitaji.
He don't have his need. Even me, I have my family.
Hata mimi nina familia yangu,
Yes, I have my personal life.
nina maisha yangu binafsi.
Praise God, hallelujah. So even me, it's my duty to talk to my father.
Mungu asifiwe. Hata mimi nahitaji kuongea na babangu.
Praise God. He's our father.
Yeye ndio baba yetu.
And there is no way we can talk to him out of prayer.
Na hakuna namna tukaongea naye nje ya maombi.
Prayer is our communication between us and God.
Maombi ndio mawasiliano yetu kati ya sisi na Mungu.
There is no way we can communicate with God out of prayer.
Hakuna namna tukawasiliana na Mungu nje ya maombi.
We send our prayer,
Tunayatuma maombi yetu,
he delivers our answer.
anaachilia majibu yetu.
His answer to our life
Na majibu yake kwenye maisha yetu ndio majibu yaliyo bora.
is the best answer. So in any prayer that you pray before God,
Kwa katika maombi yote ambayo alikuwa anaomba mbele za Mungu, fahamu kwamba
just know it's not far you're going to get your answer.
sio mbali unaenda kupata jibu lako.
What can make us to live a joyful life?
Nini kinaweza kutufanya tuishi maisha ya furaha?
Remember, who is our Father?
Kumbuka, nani ni baba yetu?
And what make our Father to be happy every day
Na nini kinamfanya baba yetu awe na furaha kila siku,
and to be holy every day?
awe mtakatifu kila siku?
He chose to do good.
Yeye amechagua kufanya mema.
He chose to do good.
Amechagua kufanya mema.
So meaning,
Kwa manake,
because our Father, he chose to do good in our life,
kwa sababu Mungu amechagua kufanya mema kwenye maisha yetu, ndio maana
that's why nobody can take his chance.
hakuna wa kuchukua nafasi yake,
And he deserves all the praise.
na anastahili sifa zote.
So me and you,
Kwa hiyo mimi na wewe,
let us live like the way our Father is.
acha tuishi kama vile baba yetu alivyo.
We should not give up to do good.
Tusikate tamaa kufanya mema,
Even if people, they don't appreciate.
hata kama watu hawayathamini,
But we must stand in our position
lakini lazima tusimame katika nafasi yetu
to do good better we can.
kufanya mema kwa kadri tuwezavyo.
We should not give up to do good.
Tusikate tamaa kufanya mema
Better we can.
kwa kadri tuwezavyo.
No matter how many times the feedback will be bad,
Haijalishi mara ngapi mrejesho wa majibu yetu utakuwa mbaya,
but let us stand in the position of our Heavenly Father.
lakini acha tusimame katika nafasi ya baba yetu wa mbinguni.
If you do good, you will never lose.
Kama utafanya mema hautapoteza chochote.
You will never lose.
Huwezi kupoteza.
If you do good for the people, those who hate you or hurt you,
Ukifanya mema kwa watu ambao wanakuchukia ama wanakuumiza,
don't worry.
usiwe na wasiwasi.
Don't meditate what they give you.
Usitafakari kile ambacho wanakurejeshea.
No.
Hapana.
Keep doing good.
Endelea kufanya mema kwa kadri uwezavyo.
Better you can. Because if you keep doing good,
Kwa sababu kama utaendelea kufanya mema,
there is no way your Father, he can forget you.
hakuna namna babako akakusahau.
There is no way our Father, he can forget us.
Hakuna namna baba yetu anaweza kutusahau.
When you do good to a person,
Unapomfanyia mema mtu,
don't expect good for that person.
usitarajie mema kutoka kwa huyo mtu.
Expect good to your Heavenly Father.
Tarajia mema kutoka kwa babako wa mbinguni.
As you know, everything we have,
Kama unaofahamu, kila tulicho nacho
we not get for our own energy.
hatujapata kwa nguvu zetu.
It is a blessing from our Heavenly Father.
Ni baraka kutoka kwa baba yetu wa mbinguni.
So what we need, let us share what we have
Kwa nini tunachohitaji? Acha tushirikishane kile ambacho tunacho
for others.
na wengine.
Our life will be a best life.
Maisha yetu yatakuwa maisha bora.
There is no way we can lose when you do good.
Hakuna namna ukapoteza ukifanya mema.
There is no way you can lose.
Hakuna namna ukapoteza.
You will be remembered by God.
Utakuwa unakumbukwa na Mungu.
There is no way God he can forget a person who chooses to do good.
Hakuna namna Mungu akamsahau mtu anayefanya mema.
If you want to see quickly blessing from heaven,
Ukitaka kuona kwa haraka baraka kutoka mbinguni,
do good.
fanya mema
Better you can.
kwa kadri uwezavyo.
Whether they appreciate
Iwe wanathamini
or they don't appreciate,
ama hawathamini,
choose to do good.
chagua kufanya mema.
You will never lose anything.
Hautapoteza chochote.
Sometimes,
Wakati mwingine
it is true, it's a painful when you do good to a person and at the end of the day, you don't appreciate.
ni kweli inaumiza pale ambapo mtu unamfanyia mema lakini hathamini.
But if you're not careful,
Lakini kama hauko makini,
the bad feedback can chase you from your position.
Ule mrejesho mbaya unaweza kukutoa kwenye nafasi.
The bad feedback
Mrejesho mbaya
can chase you from your position.
unaweza kukutoa kwenye nafasi.
But you must protect your position.
Lakini lazima ulinde nafasi yako.
Choose to do good as your father he choose to do good to your life.
Chagua kufanya mema kama vile baba yako alivyochagua kufanya mema kwenye maisha yako.
When God is blessing us, he lose anything.
Je, Mungu anapotubariki anapoteza chochote?
Eh? He lose anything.
Anapoteza chochote?
The same thing in our life.
Kitu hicho hicho kwenye maisha yetu.
When we choose to do good, nothing we lose.
Tunapochagua kufanya mema, hakuna tunachoweza kupoteza.
And this is the best gospel to a Christian.
Na hii ndio injili iliyo bora kwa Mkristo.
Do good better you can.
Fanya mema kwa kadri uwezavyo katika safari yako,
In your journey, you will see a great blessing.
Utaona baraka kubwa.
What Jesus he said when he was on the cross.
Yesu alisema nini alipokuwa pale msalabani?
Father, forgive them.
Baba, uwasamehe,
They don't know what they're doing.
hawajui walitendalo.
Why?
Kwa nini?
When he was living on earth, he did all good.
Alipokuwa akiondoka hapa, alipokuwa anaishi hapa duniani, alifanya mema yote.
But at the end of the day, he received the pain.
Lakini mwisho wa siku alipokea maumivu.
But he did not curse us.
Lakini hakutulaani.
No, no, no.
Hapana.
He said, forgive them.
Akasema uwasamehe.
Why?
Kwa nini?
He was creating the new way or the clean way of his destiny.
Alikuwa anatengeneza njia mpya kwa ajili ya hatima yake.
At the end of the day, he did not lose anything.
Na mwisho wa siku hakupoteza chochote.
Now is our reign king.
Sasa ndio mfalme anayetawala
Heaven and earth.
mbinguni na duniani.
Why?
Kwa nini?
He lived the life of doing good.
Aliishi maisha ya kufanya mema.
Even if he received the pain, but he did not give up to do good.
Hata kama alipokea maumivu, lakini hakukata tamaa kufanya mema.
Let us be a true Christian.
Acha tuwe Wakristo wa kweli.
Even if we keep fasting, praying,
Hata kama tunaendelea kufunga na kuomba
without doing good to others, we are wasting our time.
bila kufanya mema kwa watu wengine, Tunapoteza muda wetu.
The future of our children
Hatima za watoto wetu
will be the best
zitakuwa bora
when we choose to do good.
Tunapochagua kufanya mema.
Change your heart.
Badilisha moyo wako.
Start doing good better you can.
Anza kufanya mema kwa kadri uwezavyo
For the best future of your life.
Kwa hatima zilizo bora, iliyo bora kwa ajili ya maisha yako.
We are still in the journey.
Unajua bado tuko safarini.
Don't give up.
Usikate tamaa
To do good.
Kufanya mema.
Sometimes we can say, how can I do good and don't have money?
Unajua wakati mwingine unaweza kusema nawezaje kufanya mema wakati sina fedha?
You can do good through advising your neighbor or something.
Unaweza kufanya mema kwa njia ya kushauri jirani yako.
To pray for your neighbor.
Kuombea jirani yako.
Your prayer can help your neighbor
Maombi yako yanaweza kumsaidia jirani yako Kusimama imara.
to stand strong. Your advice can help your neighbor.
Ushauri wako unaweza kumsaidia jirani yako.
Sometimes you can say, I don't have anything in my hand.
Wakati mwingine unaweza kusema sina chochote kwenye mikono yangu.
No, you have.
Hapana, unavyo.
Even your advice is something special to your neighbor.
Hata ule ushauri wako ni kitu cha kipekee kwa jirani yako.
Even your prayer, something special to your neighbor.
Hata maombi yako ni kitu cha kipekee kwa jirani yako.
Most of Christians, we think, okay, if I will have money, so I'll be a best giver.
Unajua tulio wengi tunafikiria kwamba labda nitakapokuwa na fedha ndio nitakuwa mtoaji mzuri.
No, even if you don't have money, you are a blessing.
Hata kama hauna fedha bado wewe ni mtu uliyebarikiwa.
Others, they don't need money.
Wengine hawahitaji fedha.
They need prayer.
Wanahitaji maombi.
Others, they don't need money.
Wengine hawahitaji fedha.
They need your advice.
Wanahitaji ushauri wako.
What you have, give them.
Ulichonacho wapatie.
If they need advice, advise them.
Kama wanahitaji ushauri, wape ushauri.
If they need prayer, pray for them.
Kama wanahitaji maombi, waombee.
If you have money
Kama una fedha na wanahitaji chakula, Wasaidie.
and they need food, help them. You will never Lose anything in your life.
Hautapoteza chochote kwenye maisha yako.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
It is the life message to your destiny.
Ni ujumbe uliobeba maisha kwenye hatima yako.
If you want a best destiny.
Kama unataka hatima iliyo bora.
That's why the people who live the life of killing others
Ndio maana watu wanaoishi maisha ya kuua wengine
or using the prayer to kill others
ama wanatumia maombi kuua wengine ama wanasimama kinyume na wengine, walio wengi maisha yao hayana, ni maisha yasiyokuwa na maana,
or against others, most of them, their life is useless life because they are planting evil.
kwa sababu wanapanda uovu.
There is no way they can expect good.
Hakuna namna wakapokea mema.
Go to any place, the place that people, they are praying, the prayer of killing, destroying.
Nenda mahali popote ambapo watu wanaomba kwa ajili ya maombi yale ya kuua,
There's no way you can see light to their life.
hakuna namna ukaiona nuru kwenye maisha yao.
Most of them, they lose everything.
Walio wengi wamepoteza kila kitu,
Because if you plant bad,
kwa sababu kama unapanda mabaya,
there is no way you can receive good.
hakuna namna ukapokea mema.
Even their dream,
Hata ndoto zao,
because they are living the life of killing others.
kwa sababu wanaishi maisha kuua wengine,
Even their dream, they are living the dream of killing, dreaming dead people.
hata ndoto zao wanaishi wakiota ndoto za watu waliokufa.
Every time they are dreaming, not a good people.
Kila wakati wanaota sio watu walio wazuri.
How can you have a good dream if you live the life of killing others?
Unawezaje kuwa na ndoto nzuri kama unaishi maisha ya kuua wengine?
No way.
Hakuna namna.
They live the life of fear
Wanaishi maisha ya hofu
because they don't plant good.
kwa sababu hawapandi mema.
But check the life of those who choose to do good.
Lakini angalia maisha ya watu ambao wamechagua kufanya mema.
They are living a joyful life,
Wanaishi maisha ya furaha,
a peaceful life.
maisha ya amani.
Why?
Kwa nini?
Because they are planting good.
Kwa sababu wanapanda mema.
There is no way they can receive bad.
Hakuna namna akapokea mabaya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
I'm telling you because I meet with a very different people.
Kutana na watu tofauti tofauti, kwa nafahamu.
So I know. You see, a person is a prayer warrior,
Na ona mtu ni mwombaji sana,
but you don't see the light in his life.
lakini huioni ile nuru katika maisha yake.
How the light can dwell in you
Inawezaje nuru kukaa ndani yako
if through your mouth you're planting death?
kama kupitia kinywa chako unapanda mauti?
How? There is no way light can dwell on you if you use your mouth to plant death.
Hakuna namna nuru ikakaa ndani yako kama unatumia kinywa chako kupanda mauti.
See the life of Jesus
Ona maisha ya Yesu
in his journey.
katika safari yake.
He has never cursed any person.
Hajawahi kumlani mtu yoyote.
He prays for people.
Aliombea watu, aliwasaidia watu, aliwashauri watu, aliwafundisha watu.
He helps people. He advises people. He teaches people. Even if when they choose to kill him,
Hata kama wao walichagua kumuua,
he not use his mouth
yeye hakutumia kinywa chake
to give them death.
kuwapa mauti.
He said, forgive them.
Akasema uwasamehe.
So how can you say you're born again
Unawezaje kusema umezaliwa mara pili
and your life is a life of killing others?
na maisha yako ni maisha ya kuua watu wengine?
How? Being born again,
Kuzaliwa mara pili maana yake
meaning you are out from living the life of destruction.
umetoka kuishi maisha ya uharibifu,
You are out from the life, from the dead life.
umetoka kwenye maisha machafu,
So you are in the side of light.
kwa uko kwenye upande wa nuru.
You do good better you can.
Unafanya mema kadri uwezavyo,
You advise others.
unashauri wengine, unawaombea.
You pray for others. Even witches,
Hata wachawi,
you may know the witches in your family.
unaweza kuwafahamu wachawi kwenye familia yako,
You release mercy upon them.
achilia rehema juu yao.
Your merciful prayer to them will make God to visit them.
Maombi yako ya rehema itawafanya Mungu awatembelee.
Light kama Yesu Kristo alipokuwa msalabani Angekufa bila kutuombea rehema, nafikiri sidhani kama ulimwengu ungekuwepo saizi. But his merciful prayer to our life
Lakini maombi yake ya rehema kwa ajili ya maisha yetu
makes us see today
yametufanya mpaka leo Tunaangaza.
we are shining. Love attracts people.
Upendo unavuta watu.
Love attracted different people, bad people, and those who they are in religious.
Upendo unavuta watu walio wabaya na wale ambao wako kwenye dini
to follow Jesus Christ.
Wamfuate Yesu Kristo.
Choose to live a good life.
Chagua kuishi maisha mazuri.
I know you are not a perfect person.
Nafahamu wewe sio mkamilifu,
But what is coming out from your mouth
lakini kile kinachotoka kinywani mwako kinajalisha sana.
matters a lot. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
I remember there was a one of person.
Nakumbuka kulikuwa na mtu mmoja.
I did not pray for him,
Mimi sikumwombea,
but he got my number.
lakini alipata namba yangu ya simu.
He was asking advice.
Alikuwa anaomba ushauri.
I advised him through phone.
Nikamshauri kupitia simu.
He said, "Can I come to meet with you?"
Akasema, je, naweza kuja kuonana na wewe?
I said, "Yes."
Akasema ndio.
Said, "Have never get kind of this advice in my life.
Sema sijawahi kupata ushauri wa aina kama hii kwenye maisha yangu.
You are a true man of God."
Wewe ni mtumishi wa Mungu wa kweli.
I say, the only person who knows I'm a true man of God,
Nikasema mtu pekee anayejua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli
it is God himself.
ni Mungu mwenyewe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Because why?
Kwa sababu kwa nini?
Human being, when they need something, and they get what they need,
Mwanadamu wanapohitaji kitu na wamepata kile ambacho wanahitaji, unakuwa mtumishi wa Mungu wa kweli.
you become a true man of God. But after 1 year or 2 years, because every day we need something,
Lakini baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, kwa sababu kila siku kuna kitu tunahitaji, kama hupati chochote, sema, pale hapana upako tena.
when they not get anything, there's no anointing again. Because we are more in needs.
Kwa sababu tumeelekeza zaidi mioyo yetu kwenye mahitaji.
Praise God, hallelujah. So that man is said,
Kwa yule mtu akasema,
"From today I'm coming to worship to your church."
kuanzia leo nitakuwa nakuja kuabudu kanisani kwako.
I said, "Why?" I think even the place that you are worshiping, there's the man of God.
Akasema kwa nini? Hata mahali ambapo naabudu kuna mtumishi wa Mungu.
He said, "Okay, thank you.
Akasema sawa, nashukuru, lakini nakuja hapa.
But I'm coming here." He said, "Don't come here because of my advice.
Nikasema usije hapa kwa sababu ya ushauri wangu.
Ask Holy Spirit first."
Muulize kwanza Roho Mtakatifu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Now he's here.
Sasa yuko hapa
And God is changing his life.
na Mungu anayabadilisha maisha yake.
Praise God, hallelujah. So you can see, I not give him prayer.
Mungu asifiwe. Unaweza kuona sikumpatia maombi,
I not give him prophecy.
sikumpa unabii, hapana, ni ushauri tu.
No. Just advice. So meaning, if you're a Christian, light is living in you.
Kwa maana kama ni Mkristo, nuru inaishi ndani yako.
The wisdom of God is living in you.
Hekima ya Mungu inaishi ndani yako.
Even if you don't have money,
Hata kama huna fedha,
you have something to give your neighbor.
una kitu cha kumpa jirani yako.
Even if you don't have money,
Hata kama huna fedha,
you have something to give your neighbor.
una kitu cha kumpa jirani yako.
Even to advise your neighbor to receive Jesus,
Hata kumshauri jirani yako kumpokea Yesu ni ushauri mzuri.
it is a good advice. It's a good advice.
Ushauri mzuri.
Even if in that time she may ignore,
Hata kama kwa wakati huu anaweza akapuuzia, lakini
but the message is delivered.
ujumbe tayari umeachiliwa.
When the message is delivered,
Pale ujumbe unapokuwa umeachiliwa,
time of salvation will follow that person.
muda wa wokovu utamfuata huyo mtu.
Clap a hand to Jesus.
Pige Yesu makofi.
Clap a hand to Jesus.
Pige Yesu makofi.
Take this is our message.
Huu ndio ujumbe wetu.
This is our message.
Huu ndio ujumbe wetu.
This is our message.
Huu ndio ujumbe wetu.
We believe in doing good in this ministry.
Tunaamini katika kufanya mema kwenye huduma hii.
We believe in doing good.
Tunaamini katika kufanya mema.
We believe in praying to others
Tunaamini katika kuombeana
and loving everyone.
na kupendana.
This is what we believe.
Hicho ndicho tunachokiamini.
When we give, nothing we lose.
Tutakapotoa hatutapoteza chochote.
Because the time of dying, there is no way we can die with anything.
Kwa sababu wakati wa kufa hakuna namna tukafa na kitu chochote.
Is it true?
Je, ni kweli?
Who is going to die with his house in the end of the time?
Nani anaenda kufa na nyumba yake mwisho wa siku yake?
He say no one.
Sema hapana hata mmoja.
Maybe who is going to die with his car?
Labda kuna mmoja anaenda kufa na gari lake.
Say no, I'm going to die tomorrow.
Sema naenda kufa kesho.
Please, I need my V8.
Kesho tafadhali. Nahitaji gari yangu kubwa ya V8.
Praise God. I need my Range. I don't want anyone to drive my car.
Nahitaji gari yangu ya Range. Sitaki mtu yote aendeshe gari yangu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why the only time we have to do good is this time.
Ndio maana
We are living today.
Tunaishi leo.
We are no longer yesterday.
Sisi hatuko tena jana.
Tomorrow, God himself knows.
Kesho Mungu mwenyewe anajua.
But us, we are rejoicing today.
Lakini sisi tunafurahia leo.
Us, we are doing good today.
Sisi tunafanya mema leo.
Us, we preach today.
Leo sisi tunahubiri leo.
We are breathing today.
Tunapumua leo.
About tomorrow, we know nothing.
Kwa habari ya kesho Hatujui chochote.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.